Naenda kuwaletea fungu la Danieli sura ya kwanza. Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadreza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalemu akauhusuru. Bwana akamtia Yehoyakimu mfalme wa Yuda katika mkono wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinari, mpaka nyumba ya Mungu wake. Akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana sio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia afundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hivyo muda miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mkuu wa matoashi akawapa majina. Alimwita Danieli Belteshaza, na Hanania akamwita Shadraka, na Mishaeli akamwita Meshaki, na Azaria akamwita Abednego. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Akaagiza, akamwambia yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Mkuu wa matoashi akamwambia, mimi ninamwogopa bwanangu mfalme aliyoagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu. Kwa nini azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana elimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matoashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako kwa muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe, kisha nyuso zetu zitazame mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona. Basi akajaribu siku 10, hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko yale vijana waliokula chakula cha mfalme. Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu. Basi kwa habari zao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Hata mwisho wa zile siku alizoagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matoashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadreza, naye akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Kwa hiyo akasimama mbele ya mfalme, na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliloliuliza mfalme, akawaona kuwa alifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Danieli huyo kadumu huko hata mwaka wa kwanza mfalme Koreshi. Amina.
Mnaweza kuja kupiga picha naye, mnaweza kumtia moyo mvumbuzi huyu.
Pastor Morris, tumepata mvumbuzi hapa, umemsikia? Kaondoka na Danieli sura ya kwanza fungu la kwanza mpaka la mwisho.
Na ni mvumbuzi. Huyu yuko darasa gani? Huyu ni mwali wa jua. Salma, huyu ni mwali wa jua. Huyu ni mwali wa jua miaka 7. Hapa hata tukimleta balozi au master guide, mafungu 5 atachemka.
Kipengele. Kipengele.
Jamani, mnasemaje kwa mtoto huyu? Jamani, mshangilieni Bwana kwa mtoto huyu. Tena kitabu kigumu cha Danieli, cha unabii.
kabisa cha unabii,
Ameondoka. Huyu anaweza kukalili hata sura 3, 4, 5. Bwana ubarikiwe Bwana. Wewe utakuwa mchungaji.
Amina.
Wewe utakuwa mchungaji, ubarikiwe katika jina la Yesu.
Oh, pastor anakuja, pastor anakuja.
Pastor, unataka kuja kumpatia mkono? Ah, njoo umpatie mkono sasa pastor. Yaani kwa kweli pastor, na leo sijatembea na pini nyingi. Huwa ninakuwa na pini. Huwa nakuwa na pini. Kile kikoti, tungekuwa na kile kikoti Madam Salma, unatoa kale kapini kamoja hivi kazawadi kamotisha, unakuwa unampa. Basi pastor, karibu sana. Ametembea Danieli. Ile Danieli si mchezo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba mzazi wa mtoto huyu asimame.
Hajafika hapa, ila kuna dada yake. Kuna dada yake Jenny, karibu.
Njoo, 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 njoo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watoto kama hawa sasa hivi ni bidhaa adimu. Ni bidhaa adimu kabisa. Mtoto anaweza akakariri majina ya Simba na Yanga, lakini sio aya za kwenye Biblia. Huyu amekariri aya za Biblia. Ninafahamu kwamba wazazi wake na wale watu wake wa karibu wanafanya kitu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hilo linafanikiwa. Naomba niseme kwa niaba yangu na kwa niaba ya mtaa na kwa niaba ya kanisa kwamba kijana huyu Mungu ambariki sana. Na Nyatega amempatia unabii, na naomba na mimi unabii huu ukatimie. Na ninaomba nivue koti la kichungaji nimvalishe.
Amen. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, viongozi mnaitwa, picha hii ni ya muhimu na itamfikia pasta. Tunaamini hivyo. Kwa wavumbuzi.
Jina la Bwana litukuzwe sana.
Tumsikize kiongozi.
Sijui ni roho amenipokonya changu akaweka hapo, maana nilitamani mtoto atuambie ni nani aliyemsaidia kukariri peji hiyo. Nani amekufundisha? Nani aliyekusaidia kukariri kitabu? Sema. Ni mwalimu, ni mama, ni dada? Sema.
Ni mama.
Mama, ninakuomba hapa mbele. Wow. Sasa leo ni sherehe ya watafuta njia duniani. Nitampatia mama pini ya sherehe hizi leo na ukamfikishie, sawa? Nitavua ya kwangu.
Amina.
Na nitampatia heshima hii ni kubwa sana. Mama mwenzangu huko ulipo, Bwana akakubariki sana.
Oh, haleluya.
Ninampatia dada. Utamfikishia.
Lakini mtoto ana sehemu yake, maana tunawapatia mafungu na hawashiki.
Oh. Kweli kabisa.
Sasa huyu ana sehemu yake.
Oh, haleluya.
Bwana awabariki sana.
Na waona wavumbuzi wengine hapo wanasema na mimi tena.
Lakini kama mkurugenzi wa kama mwalimu na kiongozi wa watafuta njia na mratibu wa vifaa, hii skafu ninaivua na nitampatia nyingine, naona imechoka.
Amen.
Hii akili smart inatakiwa ionekane na mavazi smart. Kwa hiyo ninaona kama skafu yake na kofia imechoka, nitampatia baret ya AC pamoja na skafu ya AC kama zawadi.
Amen. Tunakushukuru sana kiongozi. Picha tayari. Barikiwe sana. Mabalozi jiandaeni kifulu. Tayari amepokea Deriki uchungaji, huyu sasa ni mchungaji. Tumeongeza mchungaji mwingine wa pili, kuna mchungaji Dr. Madiwa pale Joseph. Kwa hiyo tumepata Deriki mvumbuzi.